Tulia.
Tutamshikia.
Nasema tulia. Bro.
Ule kijana tunamjua ule kijana, tutafuatilia kesi zake vizuri.
Oya bro, oya teacher. Oya teacher, utakuja kuharibia siku ya Mungu.
Tutafuatilia.
Mimi kule dadeki mimi naweza nikaharibu siku leo leo. Sawa? Oya wewe, njoo.
Sikiliza, Angelina.
Nasema njoo hapa.
Angelina.
Njoo hapa huku wewe.
I'm sorry, I'm sorry. Angelina, I'm sorry. Be quiet. No, I'll end this matter.
Oya teacher, niache.
I'm sorry.
Sawa?
No. Kaka, just try to be off, try to cool down.
Teacher, samahani sana. Sawa? Ngoja kwanza sawa.
I'm sorry. I'm speaking, you know.
Ngoja kwanza teacher, sawa. Naomba kwanza tulie, sawa. Utulie jinsi ulivyo yani barida yani, sawa. Teacher, mimi ni mtu mbaya sana.
Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa ML TV? Mimi niliye mbele yako naitwa BMC Styles. Na kizani unanifuata vizuri na tunaendelea kufuata vizuri. ML hatukuachi bana. Leo tumekuja kwenye kundi moja, kundi maarufu sana hapa kitani kwetu. Tuliona basi kile kidogo ambacho tunachokisikia tusikiache tu hapa, basi na wewe tukufikishie. Kwa hiyo na kizani umewaona na wapo kwenye mazoezini hapa. Kwa hiyo kidogo kulikuja kasumbufu kidogo kwa sababu tumewasumbua tu kidogo, lakini na kizani unawaona wanapendeza wote, kuna wakina dada, kuna wakaka na wengineo tu utazidi kuwaona. Na kizani moja kwa moja atajitambulisha mwenyewe, kwa hiyo nisingelipenda kukuacha tu hivyo. Mambo vipi dada?
Mmunga ML TV.
Fresh.
Unapendeza.
Wow. Asante.
Asante. Unaitwa nani?
Fatuma.
Fatuma.
Yeah.
Fatuma ndo jina yako ya uigizaji ama ndo jina ambalo ulipewa na baba na mama?
Ya baba na mama ni mapenzi.
Kwa hiyo uigizaji ndo Fatuma.
Ya kanisani.
Ya kanisani. Sasa wewe kama star, kwa nini unakosa jina ya star?
Niko na jina.
Sasa jina gani hiyo ndo napenda nijue mimi sasa?
Wananiita tu mapenzi, Loveness.
Wow.
Hiyo hiyo ya
Loveness. Loveness maana yake ni?
upendo.
Oh, umesoma?
Sikusoma.
Sasa mbona umejipanga wakati wewe hujasoma, kwa nini umejipanga jina la Kiingereza?
Walinipanga tu.
Oh, kwa hiyo walikupanga kupitia uigizaji wako ndo wakaamua kupange.
Yeah.
Kwa hiyo ningelipenda kwanza na mimi nikae kidogo hapa. Sikae wima sije nikadondoka hapa. Kwa hiyo dada mapenzi kama ndo mapenzi kama ndo Fatuma kama ndo Love, nilikuwa napenda tupige story moja tu mitatu hapo. Sijui kama utaniruhusu.
Wala hata usijali.
Oh, sasa nikiangalia hapo kwenye kundi naona tu mwanamke mmoja.
Yeah.
Imekaaje?
Wengine wanaenda shule hawajaja. Ila wanakujaga.
Wanakujaga.
Yeah.
Lakini leo ndo hawakubahatika kufika. Sasa dada Fatuma, mimi napenda nijue hii kundi yenu inaitwa kundi gani? Eh bana, nakizani hapa. Mimi nilikuwa nafikiria labda mimi wanadanganya kwamba wana wasichana. Kwa sababu nilifika hapa nikuta tu msichana mmoja, lakini bahati nzuri Mungu amwache mja wake bana, wamefika. Kwa hiyo ningelipenda kidogo dada wajitambulishe hapa majina yao, angalau na wao wafahamu, kwa sababu ni vizuri bana. Wewe kama unakaa nyumbani huko hapo unafunga funga kipaji chako, shauri yako. Dada vipi?
Fresh.
Mambo ni aje?
Poa.
Naona pause nyingi.
Ndio.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Furaha. Wa mingi sana wanaita Happy Girl.
Happy Girl. Majina ya nani? Acha kwanza ndio nikae huku nikae angalau na dada Happy Girl. Kwa hiyo dada Happy Girl, toka ufike hapa kwenye Ben Classic una miezi mingapi ama na wiki ngapi au una miaka mingapi?
Toka nifike hapa Ben Classic nilizani na miezi 6 ama 8.
Miezi 6 ama 8. Toka ufike hapa kwenye Ben Classic kuna mabadiliko gani ambayo ushakuwepo nayo?
Mabadiliko. Mabadiliko tu ni ya mingi sana.
Kama hivi.
Sababu vile kuheshimiana.
Kwa hiyo hapo awali ulikuwa uheshimiani. Lakini kufika kwenye Ben Classic unakuwa na heshima, sio?
Hapana, sio hivyo basi.
Mimi nilikuuliza mabadiliko ukasema heshima. Yaani inaonyesha nyumbani ulikuwa hauna heshima. Hapo kafika ukakuwepo na heshima.
Hapana. Hapana, sio.
Sio hivyo?
Shabadilika sasa vile kiakili kuigiza.
Kwa hiyo kuigiza imekufundisha na heshima kidogo.
Nimefundishwa na heshima kidogo na mengine nilikuwa sijui, nimeshaanza kujua.
Tunaenda kwa dada mwingine hapa. Mbona unaniangalia na macho makali hivyo unataka meza?
Amna.
Vipi?
Poa.
Ni aje?
Salama.
Unapendeza.
Asante.
Nakupenda.
Na mimi pia.
Wewe ndio unakubaliana tu hivyo haraka haraka hivyo.
Yeah.
Unaitwa nani?
Melanie Smile.
Ndio jina lako la uigizaji ama ndio jina la baba na mama?
Ndio jina langu.
Una miaka mingapi kwenye Ben Classic?
Mimi sina miaka mingi, mimi bado ni mgeni.
Sasa ndio si ndo hapo nauliza hiyo kama ni miaka, kama ni siku, kama ni
Yaani miezi 2.
Una miezi miwili?
Yes.
Ushawahi kucheza filamu ngapi hapo?
Bado sijawahi kwa sababu bado nikingali mgeni.
Sasa nyumbani imekaaje kwa kufika hapo? Kwa sababu tukiangalia kuna watu wengine, tukiangalia kwenye asili zetu, kwa sasa hivi mtu akiingia kwenye mambo haya ya sana sana unakuta familia inaleta vurugu, mara nini, mara kutukana, mara mwana achajilokela. Sasa kwenu imekaaje wewe kuja kufika hapo mpaka ukakaa afu ukakuwa na amani?
Sio rahisi.
Vurugu zilikuwa hapo nyumbani.
Nyingi sana.
Kwa hiyo kakaaje mpaka kwa sasa hivi? Kwa sababu ingelikuwa tena vurugu usingelikuwa huko nyumbani, lakini nashangaa upo hapo. Kwa hiyo ilikaaje?
Niliendelea kujituma.
Wazazi nao wakakuelewa.
Yeah.
Oh, safi. Kwa hiyo neno moja basi kwa watazamaji wanaokutazama.
Nataka niwaambie ndugu wapendwa, mtu kama ana kipaji, asikubali kipaji chake kianguke. Yaani ni kuendelea kujipambania ili upate nafasi na wewe ya kuonekana. Yeah.
Kwa hiyo tunafika kwa dada mwingine hapa ambaye ni wa mwisho. Naona wadada wapo kinyama kinyamwezi, sijui hapo kama ndo wanataka kuniigizia au vipi. Dada ni aje?
Asante.
Unapendeza.
Asante.
Nani aliyekupaka makeup?
Mamangu.
Eh? Kwa hiyo mama yako kishakuja kwenye mishe zako, mama yako anakupaka makeup.
Hapana, nilipaka mwenyewe.
Ah, basi ulisema mama yako, mbona unachanganya dada yangu?
Basi kwa zawadi
Unaitwa nani? Zawadi ndio jina lako ama ndio jina ya uzazi?
ya wazazi na ndo jina langu.
Kwa hiyo unaweza kuambia nini wanaokutizama?
Ningependa kuambia hivi ndugu mtazamaji mnanitazama hapa kwa sasa. Ningependa uwe mjasiri na ujiamini kwa kila jambo lako lote ambalo unalofanya. Usiitike mtu akukuvunje moyo. Kuwa mjasiri na uendelee kututazama ndugu mtazamaji. Alafu basi tumeishia hapo.
Sawa. Wewe kama dada ni kwa tano kidogo usiniangushe. Kwa hiyo nilikuwa napenda sasa hapa ndo nataka kukuuliza kidogo tu. Eh? Ama sio kidogo, ila nilikuwa nataka ushauri kwa sababu wanawake wanaweza. Sio eti? Kwa hiyo kipi ambacho unaweza ukawaambia, kwa sababu nikiangalia hapo kuna maboss lady pale wanakutizama. Sasa kitu gani ambacho unaweza ukawaambia maboss lady, kama maboss lady wafanye kwenu nyinyi wanawake? Ama kitu gani ambacho kinapungua kwenye sanaa yako?
Kile ambacho kinapungua kwenye sanaa yetu ni okay. Kitu kinapungua kwenye sanaa yetu ni nguvu kabisa, kwa sababu vipaji kweli vipo, ila kuvipromoti sasa ndo shida.
Yaani wale wa promoter ndo wamekosa kwenye kazi yenu.
Ndio wamekosa, kwa sababu wanasema mkono mmoja huwezi kunyangua vijiko viwili. Kwa upande wangu mimi nilikuwa naomba tungepata promoter mwingine ama wengine wakazidi kutupromote, vipaji vingefika mbali.
Kwa hiyo unaweza ukawasii nini? Kwa sababu wanakutizama pale, unaweza ukawasii nini? Yaani kwa kuomba, si unaona wanakuambia hivi, ukitaka kuchukua vya uvungoni, sio tufanye nini?
Uiname.
Kwa hiyo sasa wewe inama sasa waambie sasa mimi nahitaji hivi ama tunahitaji sisi wanawake mtufanyizie kitu kama na hichi ili kwa kuendeleza, kwa sababu nawapatia hongera sana kwa kuona wanawake mnaweza. Kwa sababu watu wengine wakishaingia wanasema ah, mimi ina shilingi la oh, siwezi fanya hivyo kwa sababu sio kazi yangu hiyo, kazi ya wanaume. Lakini kwenu inakuwa tofauti kwa sababu kazi hii nikiangalia hapa wanaume nilikuwa nafikiria labda wanadanganya, lakini imekuwa ni big up sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja ambacho unaweza kuambia watu wanaokutizama ili wafanye kitu kwenu nyinyi kama wanawake, kwa sababu hata mimi nilikosa tu hela, ningekuwa na hela ningewasupport. Kwa hiyo kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Kitu ambacho nilikuwa nataka niwaambie, nilikuwa naomba tu watusaidie msaada wa sisi wanawake, kwa sababu wanawake wengi wanavunjika moyo kufuatana na mazingira. Nilikuwa naomba kabisa watusaidie kama vitu vya ambavyo vinatumikisha kwenye sanaa.
Sasa kwa mfano imetokea mtu kwa bahati nzuri alivyo anasikia jinsi ambavyo unazungumza, afa anasema mimi ule dada Zawadi, mimi nifurahia kwanza, cha kwanza ni jasiri, afu cha pili anajiamini, haogopi. Sasa ule dada mimi nahitaji nimtoe hapo nimpeleke mahali fulani. Kwani unaweza kakaje?
Kwetu.
Ne. Watu wanapenda sana?
Yeah.
Sasa kwani unaweza kakaje?
Ni kufuatana sana wazazi because siwezi kusema kwa sababu mpaka nikamuulize faza, akizingua basi na akienda fresh basi.
Kwa hiyo ukiongea hivyo yani inamaanisha kwamba kwenye njia nyingine kwenye sanaa yako wazazi wako hawakulizia kiivo. Kwa sababu ukisema kwamba wazazi wako mpaka umuulize faza, kwa sababu hata faza mwenyewe anategemea mtoto wangu akipata kule, mimi nimepata. Si kuna wazazi wengine mtoto akipata unakuta mzee anakwenda anavimba. Sasa kwako wewe kipindi mafanikio yanakuja mpaka ndio umuulize baba. Si ni fika tu baba, mimi nimepata hivi na hivi, ama kwenu tu wazazi wako hawakuliziaga wewe kuja wakaona tu kwa sababu mtoto wetu ameshaamua basi. Ama imekaaje kwenye upande wa nyumbani?
Upande wa nyumbani kweli sio hivyo, hawajaridhia kihivyo. Lakini kwa sababu mimi binti yao napenda ndio basi tu wameridhia nije. Lakini sio sana, lakini wameshakubali.
Hivi kwa huo ujasiri umeupatia hapa, umeupatia nyumbani huko?
Nilikuwa na nusu but hapa kumeniongezea sana ujasiri kwa kujiamini, nimetolea hapa kwenye Beni.
Yaani unataka kumaanisha Beni wana mafunzo mazuri kabisa.
Sana. Wana mafunzo mazuri, wanaelimisha na kufundisha. Hapo ukija akili ziko zimelala unaziamka kabisa.
Mimi nilikuwa fikiria wana Beni tu wanapenda tu mapenzi.
Kwanza hamna love.
Kweli? Okay, dadangu, uona kizani umemsikia vizuri. Beni Classico inafunza, ila dadangu nilikuwa napenda kitu kimoja tu. Unionyeshe kwa mkubwa wako, nifike sasa kwa mkubwa wako nimuulize kile ambacho kweli ambacho umezungumza kweli ni kweli. Nilikuwa napenda sasa peleke. Unionyeshe yupo wapi.
Yuko hapa hapa. Tena bahati nzuri ameshafika mkubwa wangu mimi.
Unionyeshe.
Sijaelewa vizuri mkubwa wangu mimi ambaye ananisimamia kwenye zoezi ama
Hapa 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 anayekusimamia hapa hapa.
oh, just ile pale.
Ndio hivyo. Brother anapendeza.
Sana.
Lakini unamwangalia kwa macho ya tofauti bana.
Mmunga ML TV.
Brother nafurahi kukuona.
Wow.
Mambo yamekaaje? Mishi inasemaje hapa?
Angalau hivyo tunasukuma siku.
Big up sana bana.
Asante.
Kwa sababu nimesikia watoto hapa wamesema kwamba kazi inakwenda, watoto wameelimika. So unajua mimi kwangu imekaa ni kitu cha, yani imekuwa kama ni kitu ambacho kimenijenga, kwa sababu tukiangalia kwenye kundi nyingi watu mkishakuwa wavulana na wasichana unakuta inakuwa ni kitu kingine tofauti. Unakuta hapo katikati kunakuwa malavu, mara kundi zinaharibika, lakini imekuwa ni kitu cha ajabu kuona wasichana wanasema kwamba wanakuja na hali zingine tofauti kwa nyumbani, alafu wakishafika hapa kwenye Beni wanakuwa na hali zingine. Big up sana brother.
Asante sana.
Lakini kabla ya vyote ningependa basi nijue jina lako, kwa sababu wameniambia wewe ndio kiongozi.
Kwanza kabisa majina yangu mimi naitwa Haruna Fundi. Au ni majina ambayo nilipewa na wazazi wangu, lakini jina langu la utani naitwa Hamos Messi. Yeah.
Amos Mess.
Yeah.
Jina nzuri.
Asante.
Sasa hapa brother nimekuona hapa si watu sielewi kiongozi upo wewe peke yako ama mpo watu wengi?
Kwanza kabisa niseme hichi kwamba mimi sio director kama ilivyo, ila sema mimi ni msaidizi wa director. Kwamba director akiwa hayupo, mimi nasimama kama vile msaidizi wake. Ni kwamba director wetu amepatwa na matatizo kidogo ya kifamilia na ndio kwa maana hakupatikana hapa. Sasa msimu mmoja anasema hivi, kusafiri kwa pasta sio mwisho wa mahubiri.
Ukitaka kumaanisha nini? Kwa sababu unajua mimi mifano sielewi.
Namaanisha kwamba hata kama kiongozi anaweza akatoka kwamba na kama kuna yule ambaye anaweza kasaidia, lazima tuendeleze ile kazi. Sababu hii hapa ni kazi, tunaichukulia kazi kama kazi. Yes.
Sawa brother, tuachane na hiyo. Ila ningelipenda nikuulize kwa sababu kwenye kazi bana, ukiona watu wa kwanza kusumbua kwenye kazi ni wasichana. Unaona? Sasa hapa nikiangalia nimeona zaidi ya wasichana hata 7, 8, 9. Sasa kwako imekaaje ama inakaaje kwa kucontrol hawa wasichana? Kwa sababu baba, kwenye nyumba kukiwa wanawake wawili basi kitumbua kimejaa mchanga. Sasa kwako imekaaje?
Kwanza kabisa wasichana sio saba tu ambao umeona hapa. Wapo zaidi ya saba bro. Yaani sikufiche. Kwanza wapo zaidi ya saba.
Mimi ndo wangu ambao nimewaona hao.
Hao ndio umewaona yani hapa umeona hapa wapo saba. Ila ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua sanaa ni kitu ambacho kinasaidia watu kuelimisha. Na haya maigizo yetu sisi tunasaidia watu kufundisha watu vitu vizuri. Kwamba kama alikuwa na tabia mbaya akiwa huku lazima una tabia nzuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, baadhi ya wasanii wetu, baadhi ya wasichana wetu kweli wana akili ndefu na wanazingatia kile ambacho walimu wanazidi kuwapa.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.